Serikali imesema inakusudia kukomesha mfumo wa biashara lumbesa kwenye mazao ya wakulima ambao unataja kuwanyonya wakulima na kuwafanya kushindwa kupata faida licha ya kutumia gharama kubwa za uzalishaji.
Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo nilikuwa na ziara mkoani Njombe ambapo ni mahususi kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya viongozi wetu, Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia maagizo ya makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango alipokuja katika maonesho ya SIDO katika mkoa huu wa Njombe. Leo katika ziara yangu nilikuwa na taasisi mbili kwa maana ya SIDO na wakala wa vipimo, na hasa lengo ni kuona namna gani tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuelekeza kufanya kazi kadhaa. Moja ya maeneo makubwa sana ambayo tunayafuatilia ni kukomesha swala la lumbesa katika mazao ya kilimo au uuzwaji au ununuaji wa mazao ya kilimo bila kufuata vipimo. Na hasa katika mkoa wa Njombe lumbesa imekithiri kwenye zao la viazi, lakini pamoja na mazao mengine. Sasa sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia wakala wa vipimo ndio tuna wajibu na majukumu ya kuhakikisha mazao yote na bidhaa zote zinauzwa kwa vipimo. Katika mkoa huu wa Njombe wafanyabiashara wengi wananunua kwa lumbesa na madhara yake ni makubwa kwa wakulima kwa sababu wanatumia muda mrefu kufanya kazi ya kilimo, lakini pia ni hasara kwa serikali, na hasa sasa hivi ambapo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya kilimo ili kumkwamua mkulima wa chini kule ili aweze kupata kipato stahiki. Sasa moja ya mikakati ambayo tunafanya sasa kukomesha lumbesa, mosi ni kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshaunda kikosi kazi ambacho kenyewe sasa kinakusanya taarifa na takwimu sahihi za wapi lumbesa inafanyika nchi mzima. Na kikosi kazi hiki kinahusisha wizara tatu: Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, lakini ni na Wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI, na pamoja na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanahusika kwenye shughuli mzima. Lengo ni tunataka sasa mikoa yote ambayo inafanya biashara ya viazi na mazao mengine kwa lumbesa, tunaweza kuweka mkakati na uelewa pamoja kwamba hatutaruhusu tena, na yeyote atakayekamatwa, kwa sababu tayari kuna faini ambazo zimewekwa kwa maana ya ukikamatwa na lumbesa kwa sheria zetu za vipimo faini ni milioni 20. Sasa kumekuwa na changamoto baadhi ya taasisi na hasa mamlaka serikali za mitaa wenzetu wa TAMISEMI kuona kama ni sehemu ya mapato kwenye faini zile zinazotolewa kwenye lumbesa. Sasa tumesema tunataka mkulima auze kwa vipimo, na tumeshaelekezana kwamba kuwe na maeneo mahususi ya kuuzia mazao, kwamba masoko kupitia vyama vya msingi ama vyama vya ushirika au uundaji kwa ushirikiano na wananchi na wakulima maeneo husika. Elimu hii tunataka iwafikie wote kwamba tuuze kwa umoja sehemu mahali pamoja ambapo mnunuzi ataenda kununua badala ya kwenda kwa mkulima mmoja mmoja. Huko ndiko ambako kunakuwa na lumbesa. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri, kuhakikisha sasa wanaanza kuwa na vituo vya kuuzia mazao, na hasa katika mkoa wa Njombe, wilaya zote na maeneo yote wanakulima viazi kuwe na masoko. Hapo ndipo tutamsaidia mkulima ili aweze kufaidika na kilimo chake. Lakini pili, tunataka sasa mkakati huu ambao tunaenda kukamilisha baada ya kupata ripoti ya wataalamu iende mikoa yote, na tutakaa na wadau wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa ugani na maafisa biashara ambao wanasimamia biashara katika ngazi ya halmashauri, waweze kuhakikisha hakuna mfanyabiashara na hasa madalali wanaofanya biashara bila kutumia vipimo. Lakini zaidi huko mbele tunataka tusajili na madalali wote, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa kwa madalali ambao wao ndio huwa wanashinikiza wananchi au wakulima kuuza kulingana na wanavyotaka wao, kwa maana ya lumbesa. Madalali wanaokuja mashambani, lakini pia na madalali kwenye masoko huko Dar es Salaam, mahakama ya ndizi pale Mabibo na maeneo mengine. Tunataka waelewe kwamba serikali yetu inataka kurasimisha shughuli zote Za ufanyaji biashara kama ambavyo tunarasimisha kwa maeneo yote. Kwa hiyo tunataka na hili eneo sasa la uuzaji wa mazao ya kilimo liwe rasmi na madalali nao tutawarasimisha ili tuweze kuwafuatilia na kujua ni nani ambayo anatumika kuhujumu nia ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwasaidia wakulima wa chini ambao wanatumia nguvu nyingi, na ameweka fedha nyingi sana. Nyinyi mashahidi, ameweka zaidi ya bilioni 900 kwenye sekta ya kilimo. Kwa maana yake uzalishaji huu ukiwa kubwa, tunategemea tija ya nguvu hizi za serikali uwafikie wakulima. Lakini pili, kwenye teknolojia kwa maana ya SIDO, nilikuwa natembelea kuona namna gani SIDO wanasaidia wajasiriamali. Tuko hapa Agnes Bakery ambapo wamesaidiwa na SIDO kupata mitambo ya kutengeneza mikate, lakini pia tumempitia mjasiriamali mwingine ambaye anafua chuma, Ruben Mtitu, ambaye naye tunamsaidia kuhakikisha anazalisha dhana zinazotokana na chuma. Lakini na maeneo mengine wajasiriamali hawa lazima tuwasaidie: moja, mitaji; lakini pili, mafunzo; tatu, kuwaunganisha na masoko mbalimbali. Kwa mfano dada Agnes yeye ameweza kupata mafunzo na kupata mtaji, grants, fedha ambazo ameweza kununulia mitambo sasa na teknolojia za kisasa ambazo anazalisha mikate ya kisasa, lakini pia tumeona anazalisha na mboga mboga na matunda ambayo yanakaushwa ili yakae muda mrefu. Lengo ni kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno, post harvest losses. Tutaweza kupunguza hayo kwa kuwawezesha wajasiriamali na wakulima kuongeza thamani mazao hayo, lakini baada ya kuwapa ujuzi na mitaji, lakini pia na kuwasimamia. Ili hayo yote yaweze kutimia, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara lazima tuwaratibu wadau wote, kuanzia wanaolima kule walime kwa ubora na viwango vinavyotakiwa sokoni, lakini pili, hata anayezalisha azalishe kulingana na mahitaji ya soko na kwa kuzingatia ubora. Na ndio maana huyu mjasiriamali Agnes Bakery anasimamiwa na SIDO, lakini na shirika la viwango TBS, ili hata chakula chake anachozalisha kiwe na viwango na kwamba hata baadaye anaweza kuzalisha zaidi na kuuza nje ya nchi, kwa maana kwenye masoko ya kimataifa ambako kuna viwango vinavyokubalika kwa ajili ya bidhaa mbalimbali.
Tuhitimishe kwa hili Mheshimiwa Waziri, pengine mpango wa serikali ukawa ni mzuri, lakini wakulima wenyewe wakawa ni kikwazo mojawapo cha kukwamisha huu mpango mkakati wa serikali wa kukomesha rumbesa. Wakati huu ambapo serikali inaelekea
Kuweka nguvu ni kutoa elimu kwa wakulima. Kwa mfano, jana nilikuwa Kyela ambako kule wanalima kakao, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia stakabadhi ya bodi za ghala tunaweka minada ambayo kule kuna bei elekezi, bei ambayo tunasema zao fulani bei yake kilo moja na shilingi kadhaa. Kwa mfano kakao sasa hivi katika mnada wa jana wa juzi ilikuwa shilingi 10,000. Sasa wananchi wote, wakulima wote wanatakiwa wapate hiyo taarifa kupitia maafisa biashara, maafisa ugani kwamba bei ya zao lao ni shilingi kadhaa kwa kilo kwa vipimo. Lakini pili, tunataka waelewe kwamba pamoja na changamoto ya mahitaji ya fedha ya haraka haraka, kwa mfano wengine anaweza kuona kwa sababu ya shida anaamua kuuza tu shambani. Tunataka tuhakikishe kupitia mamlaka za serikali ya mitaa wasiuze mazao shambani, na elimu hii tunaomba kupitia maafisa ugani, maafisa biashara na watendaji wengine wa serikali ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana halmashauri na vijiji, wawaambie madhara ya kuuza shambani, ya kuuza kwa rumbesa, lakini pia madhara ya kutumia vyama vya msingi, kwa maana ile ndio ushirika, ndio umoja, ndio kule kunasema collective bargaining, yani wanaweza kudai bei shindani kwa pamoja badala ya kujitenga. Kwa hiyo Waswahili wanasema utengano ni udhaifu. Tunahakikisha tunaendelea kuhamasisha wajiunge kwenye vyama vya ushirika, wajiunge kwenye vyama vya msingi kupitia humo na kuwa na masoko. Kupitia humo tumesema sasa wakiwa na masoko waelewe pale ndio atakapoenda kuuza bidhaa yake vizuri kwa vipimo. Na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia wakala wa vipimo tutaleta mizani ili waweze kuuza kwa vipimo. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa halmashauri waendelee kuwaelimisha hasara ambazo zinatokana na wao kuuza kwa rumbesa. Wawe wavumilivu wakati mikakati hii ya serikali inafanyika, na wakubali kwamba mabadiliko Yana gharama kidogo, kwa sababu najua madalali ndio ambao wanawaamulia kwamba leo kavune, kesho usivune. Sisi tunachokuja nacho tutasema sasa kuwe na masoko ambayo labda kila wiki mara mbili ama mara tatu, kwa wale ambao mashamba yao viazi vyao viko tayari kuvunwa, ndio watumie minada hiyo, masoko hayo kuuza bidhaa zao, halafu wale madalali sasa wao wachukue kutoka kwenye masoko na sio wafuate kule mashambani. Na hili litasaidia na wao kujua biashara na bei zilizoko sokoni kupitia masoko hayo na elimu kupitia kwa maafisa ugani. Moja mikakati ya serikali, na hii ilianzia awamu ya 5 na ya 6, kwamba lazima tuone namna gani tunaongeza thamani ya mazao ya kilimo badala ya kuuzwa ghafi ndani na nje ya nchi. Swala la viwanda vya kuchakata mazao ikiwemo parachichi ni kipaumbele, na ndio maana nimeelekeza SIDO kwamba pamoja na kwamba wao nao wanaweza kufanya kibiashara ili kuhakikisha soko la parachichi linakuwa la uhakika, lakini pia tunahamasisha wawekezaji sekta binafsi kuwekeza sasa katika kuongeza thamani mazao ya kilimo. Nimesema Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya kilimo kutoka bilioni 260 sasa zaidi ya bilioni 900, karibu trilioni 1. Maana yake ni nini? Uzalishaji katika sekta ya kilimo utaongezeka. Sasa hatua inayofuata, naamini serikali sasa kupitia rais wetu mpendwa tunaongeza nguvu, ataongeza nguvu kwenye sekta ya biashara ambayo ni lishe, lakini ni lishe dawa. Kwa hiyo tunaamini viwanda hivi vinatakiwa kwa haraka sana, na niwakaribishe wawekezaji wengine wengi zaidi ya SIDO, kwa maana SIDO watatengeneza viwanda vidogo, lakini hata vikubwa, kwa sababu uzalishaji utakuwa mkubwa. Kwa lazima tuhakikishe hakuna parachichi inayooza inayopotea katika mkoa wa Njombe, Iringa na mikoa mingine ambayo inazalisha parachichi na mazao mengine ambayo yanaweza kuongezwa thamani.